Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, nafurahi sana kukuona upo pamoja na mimi, lakini kwa siku ya leo ningependa tujifunze kitu kimoja mimi na wewe. Katika mafanikio ya mtu binafsi, ya watu wengi, yapo nyuma ya nguvu ya kuamua kufanya jambo, nguvu ya maamuzi ya mtu binafsi, anaamua nini anafanya. Na kuna wimbi kubwa la watu ambao wanaogopa kuamua kufanya jambo, wanaogopa kwamba nitaonekanaje. Ile woga ya ndani inakuwa inamfanya mtu anashindwa kufunguka na kufanya kile ambacho ana uwezo nacho kufanya. Dunia hii ipo katika mfumo ambao watu wanapenda kumsupport mtu na kumappreciate mtu ambaye they see kuna kitu anafanya, kwamba he is different from others, kwamba huyu mtu ana kitu cha tofauti. Uwe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri, uwe ni mwanasiasa, uwe ni mfanyabiashara, watu wanapenda kuangalia ule utofauti kwamba huyu mtu amefanya kitu cha tofauti. So tuna watu wengi ambao wana vitu lakini they don't want to show them, hawataki kujionyesha kwamba yani vile vitu wanavyo lakini hawataki expose. Lakini kitu cha pili ni risk taking, kwamba uwezo wa kuchukua hatari, yani tuseme kwamba unatamani ufanye kitu ambacho ni hatari kwako. Kwa mfano, mtu anayefanya biashara anaweza akawekeza mtaji tuseme wa milioni 10, lakini katika mtaji ule ana hatihati either apate hasara au apate faida. So ile kurisk kiasi kikubwa cha fedha tunaita risk taking. Kwa maana kwamba watu wengi wana vitu lakini anaogopa, je, nikianza ikawa hivi nitafanyaje? Nitafanyaje? So wanaishia kujibana na kuona kwamba acha tu iwe hivi hivi, nitaendelea kama ni hivi. Kwa hiyo inahitaji mtu kutake risk kwamba hata iweje, iwe mvua iwe jua, naweza nikafanya. Lakini kitu cha tatu pia ni woga, ondoa ile woga kwamba nitakuwaje, itakuwaje, lakini mimi naamini kwamba ukiamua kufanya kitu inawezekana. So keep in mind kwamba ukiamua unaweza, usifiche kile kitu ambacho unacho. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mchezaji, ni fanya chochote ambacho kitakufanya uwe exposed, kwa sababu dunia ambayo tunayo, tuna watu wengi wanaoongea, lakini vile vitu ambavyo wanavyo hawavionyeshi. So mtu ni ngumu ku appreciate kile ambacho unacho kama hajaona kile ambacho umekifanya. So tuna mawazo mengi kichwani, lakini vitu ambavyo vinaonekana ni vichache. So go and break silence, kwamba kitu ambacho ninacho mimi kinaweza kikampa faida mtu mwingine, kwa sababu unapoamua kufanya kitu wewe unaweza kuwa umebeba majibu ya mtu mwingine. So amua kuamua kufanya jambo ili kuleta matokeo. Tuna serikali ya Tanzania ina watu wengi ambao wanaamua kufanya vitu ambavyo vinaonekana. Tuna kama RC Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, anafanya vitu ambavyo vinaonekana. Kuna Pastor Tony Kafora anafanya vitu ambavyo ni extra miles. Tuna wafanyabiashara wengi ambao ni most of them, wengine ni motivators, wengine wafanya biashara kweli, so wana expose vile ambavyo wanavyo and we came to appreciate them kwa kile ambacho wanakifanya. So break your silence, fanya kitu ambacho kinaonekana na dunia ipo tayari kukusikiliza. Hata mimi nipo tayari kukusikiliza. Asante.